Bado tuko Chato AyoTV na hapa tupo kwenye upande ambapo jukwaa la wasanii. Tuko na msanii Alikiba naye amekuja kushiriki leo kwenye kuomboleza na kumuaga mzee wetu John Pombe Magufuli. Kaka, kwanza pole na msiba.
Asante.
Wewe ni mmoja wa watu ambao ulibahatika kufanya naye kazi mwaka uliopita wakati wa kampeni. Baada ya kupata taarifa zake kwako ilikuwaje?
Ni jambo lilotushtusha sisi wote. Mimi binafsi nimeshtuka sana. Yani moyo wangu umechukua time sana kukubali. Yani mpaka yani basi tu yani haina jinsi.
Kuna mazuri mengi ameyafanya, lakini kuna yale ya kwako ulikuwa ukiyapenda, ukimwona rais unasema huyu rais nampenda kwa sababu ya hii na hii.
Amefanya vitu ambavyo alitakiwa afanye katika miaka labda 20 kwa marais wetu wa Afrika kwa haraka haraka zaidi. Lakini Magufuli amefanya kwa haraka sana kwa muda mchache. Nadhani ni kwa sababu hatukujua maisha yake katika urais atakuwa mafupi kiasi hiki. Kwa labda kama Mwenyezi Mungu vile alimwezesha akaweza kufanya kwa haraka haraka, akatufanyia mengi kwa muda mchache na akatuacha. Amefanya vitu vingi sana kwa muda mchache.
Sawa, utamuenzi vipi labda kwa upande wako kama msanii?
Mi kumwenzi Magufuli bado atabaki kwenye history ya Tanzania yangu mimi pia. Nikiangalia nchi yangu jinsi gani imebadilika kwa wakati, kwa muda mchache. Haya yote ni hiyo ni legacy ambayo ameacha. Hata watoto wadogo wanaona wakija ukiwaambia kwamba hii ghorofa alijenga Magufuli, wanakumbuka kwamba Magufuli alivuma sana. Huu ni msiba wetu, afu msiba wa kweli.
Sawa, kuna ile kofia alikupatia, alikuvalisha kipindi cha kampeni. Wengine wamesema wataitengenezea sehemu aiweke, mwingine ataipeleka kwako, itakuwaje? Wewe unaichukuliaje?
Mi kwangu iko kama kawaida, nimeiweka nyumbani, ninapojisikia kuvaa navaa. Ni kofia. Naitunza kutokana na tayari imeshakuwa kama ni souvenir kutoka kwa mzee. Nimejisikia vizuri sana. Unajua yeye ilikuwa kama ni jinsi gani anatoa, kama alikuwa anaaga labda tasnia ya sanaa ya muziki, kutuvalisha sisi kofia kama alikuwa anatupa zawadi kwamba tuweze kumkumbuka. Unajua kila mtu anakuwa ana automatic unafanya vile vitu kabisa, hujui katika safari yako utakuwa lini, hujui, lakini kuna vitu unakuwa unafanya, unakuwa unajitengenezea safari yako.
Una wimbo umemfanyia nao, una uwezo wa kuzungumzia kidogo?
Yeah, nimefanya wimbo wa Magufuli. Nimemfanyia nyimbo ambayo katika speech yake alikuwa ameisema, ilinigusa sana. Nadhani hata Millard alipost. Ile speech ilinigusa sana kwa sababu ina ukweli mtupu. Kuwa mzalendo unatakiwa uwe na utetee maslahi ya nchi yako. Sasa yeye amefanya akapitiliza. Nimeweza kusema Magufuli alikuwa ni mzalendo wa kweli, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mzazi ambaye mwenye mtoto, mtoto mwenyewe ni Tanzania. Unajua Tanzania mapungufu gani, akaweza kumlea mwanawe vizuri. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kazi yake haina makosa. Kwa hivyo namshukuru kwa kutupa zawadi kama Magufuli. Tumeipokea na nadhani tuna nguvu, sio kwamba tumekuwa wanyonge, tuko vizuri.